Karibu wapenzi watazamaji popote mlipo, niwapakulie yale ambayo yametendeka hii leo siku ya Alhamisi tarehe ni 4 mwezi ni wa 7 mwaka 2024. Studioni jina langu ni Mr. Eagle Ezra. Wapenzi watazamaji, maandamano ya vijana wa Gen Z ambayo yamekuwa yakiandaliwa kwa takriban ya wiki tatu yameweza kumfanya William Ruto kwa haraka kuweza kuwaita mawaziri wote kuelekea kwa mkutano wa dharura upande wa State House hii leo. Vijana wa Gen Z kwenye matamanio yao ambayo waliweza kuyasukuma kuelekea State House, walikuwa wanamwambia William Ruto, mawaziri wako wote they are incompetent, hawajui kazi. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri you dissolve, you disband the cabinet secretaries waende nyumbani, then you reconstitute, uweze kuunda, uchague mawaziri ambao ni wachapa kazi. Vijana hao waliweza kusema kwamba the current cabinet secretaries we are having, number one, they are politicians. Number two, they do what we call side shows. Ni watu ambao wanajionyesha, ni watu ambao hawafanyi kazi, ni watu ambao wanachukua pesa ambazo wameweza kupewa katika wizara zao na kuenda kununua masaa pamoja na kusafiri. Like now, yesterday, mnamo siku ya Jumatano, Kakamega Senator Bwana Boni Khalwale kutoka kwa chama cha UDA chake Rais William Ruto alimuonya William Ruto kwamba endapo unataka kuweza kuliokoa ile taifa la Kenya, endapo utaweza ama endapo unataka kuweza kurudisha nyoyo za vijana kuweza kupenda serikali hii ya Kenya Kwanza, number one, dissolve and fire all the cabinet secretaries. After that, reconstitute afresh. Wafute kazi mawaziri ambao tuko na wao waende nyumbani, uweze kuunda kamati ya mawaziri upya. Number two, aliweza kumwambia Rais William Ruto hivi, mimi ni kutoka kwa chama chako cha UDA, na kutoka kwa chama cha UDA ndani ya serikali haitamaanisha eti kwamba nisisungumze. Number one, wafute kazi wale watu wote ambao umeweza kuwaajiri na vyeo vyao haviko kwenye katiba. The likes of Prime Cabinet Secretaries Musalia Mudavadi, cheo chake hakiko kwenye katiba ya mwaka 2010. Kwa hivyo wafute waende nyumbani. Dissolve, disband those seats like Chief Administrative Secretaries CAS, akina Millicent Omanga, Dennis Itumbi, Jaguar pamoja na kina Cate Waruguru. Futilia mbali afisi ya First Lady haina umuhimu, pamoja na Second Lady haina umuhimu, ni kufyonza pesa za Wakenya. Mr. Ruto, uko na advisors wenye hawajui kazi, they are misadvising you. Kama wangekuwa wana kuadvise vizuri, sasa hivi uchumi wa Kenya ungekuwa umeinuka. Mr. Boni Khalwale akamwambia kwamba fire all the advisors including David Ndii mwenye ana misadvise Kenyan, yani ana misadvise the Kenyan president, aende nyumbani. Tuko na advisors wengi ndani ya serikali ambao wanapaswa kwenda nyumbani. Vile vile Boni Khalwale akasema fire all the security organ people. Kwa sababu gani? Boni Khalwale anasema kwamba instead ya maafisa wa polisi, waziri wa ulinzi wa ndani Bwana Kithure Kindiki, Japhet Koome, Adamson Bungei kuweza kuchunga maisha ya Wakenya ambao walikuwa wanaandamana wakihitaji gharama ya maisha iweze kuteremshwa, wakihitaji taxes ziweze kupunguzwa, waliweza kuwaua Wakenya.
Those security organ people, they must go home.
Mr. Speaker, finally, things to do. Mr. President, dissolve cabinet, reconstitute it. Mr. President, disband offices outside the Constitution, including CAS, including Prime Cabinet Secretary. It is not in the Constitution of Kenya. Mr. Speaker, including offices of First Ladies, including, Mr. Speaker, advisors. If advisors are useful, then what David Ndii is doing is not advice, is misadvice. Mr. Speaker, the president should quickly restructure the security organs by firing people, the IG included. And finally, but not least, all the Sky teams must be grounded. I thank you, Mr. Speaker, and I'm on.
Now, after Boni Khalwale advised the president, according to Daily Nation newspaper, wamesema hivi, President Ruto anapangiwa kuwafuta kazi mawaziri. As we speak, ameita kikao upande wa State House, crisis meeting. Jinsi ambavyo unaona hapa, gazeti la Daily Nation likaweza kuripoti kwamba jitters as Ruto cabinet plunge looms. Plunge unamaanisha kwamba wakati wowote kuna wale ambao watatumwa nyumbani, kuna wale ambao watapewa cabinet reshuffle. Kwa kiduchu wakasema hivi, keen to assure widespread disaffection among the youth who have taken the country hostage with mass demonstrations, President William Ruto is said to be planning a major shake-up of his executive in a move that will see some ministers and PS moved or sent packing. So, hili ni gazeti la Daily Nation lenye limefanya uchunguzi, limejua kila ambacho kinaendelea. Gazeti hili la Daily Nation limesema kwamba baada ya William Ruto kuona kidogo atolewe mamlakani na vijana wa Gen Z ambao walikuwa wanaandamana wakionyesha jinsi ambavyo serikali hii imeweza kufeli, wakionyesha jinsi ambavyo serikali hii ni ya kujipiga kifua, hawataki kuweza kuwafanyia wananchi kazi. William Ruto ameweza kuamua sasa awafute kazi wale mawaziri pamoja na principal secretaries wenye wameweza kufanya karibu waweze kutolewa mamlakani. Inasemekana kwamba kwa hii wizara ama kwa hii serikali kuna mawaziri wenye hawajui kazi, kuna mawaziri wenye wanatumia pesa vibaya, kuna mawaziri kazi yao ni kujipiga kifua, kuna mawaziri kazi yao ni kuingia afisini na kukula mshahara, allowances, kisha wanaenda nyumbani. Hatuoni manufaa yoyote. The likes of Mithika Linturi. Just imagine ile fake fertilizer saga iliweza kuisha, si ndio? Kuna ingine sasa imeweza kukuja upya, mahala ambapo inasemekana kwamba zaidi ya mifuko 1,000 ya mbolea ambayo ilikuwa donated kutoka upande wa Russia ilipotelea Atlanta, ilikuwa Indian Ocean, not Atlanta, ilipotelea Indian Ocean. Kwani ile mifuko iliweza kurushwa kwa ndani ya maji, meaning Mithika Linturi knows where iliweza kuenda. Unajua, najaribu kuiga Boni Khalwale jinsi ambavyo alikuwa anazungumza. Mr. President, if you want to salvage this country, you have to fire your cabinet secretaries. Do you remember Boni Khalwale? Yeye ndiye aliweza kuchangia Kimunya akaenda nyumbani. There was a time, I think ilikuwa ni mwaka gani yule, nilikuwa kwenye shule ya msingi. Alikuwa anasema kwamba Kimunya must go. Grand Legions, vitu kama hizo, Kimunya must go. So now he was saying that all cabinet secretaries must go. Ladies and gentlemen, according to you, jinsi ambavyo tumeweza kuambiwa kwamba there might be a cabinet reshuffle kwa sababu kuna mawaziri wenye wafanye kazi, Kuna mawaziri wenye wanatumia pesa vibaya na kuna mawaziri ambao wanajionyesha kuelekea kwa wananchi. So kulingana na gazeti la Daily Nation wanasema kwamba kuna wenye wataenda nyumbani. Ladies and gentlemen, wacha tu niweze kukuuliza swali jepesi tu nikielekea kumaliza, kwa sababu tunangojea tuweze kusikia kile ambacho president atasema, ndio tuone ni akina nani wanaenda nyumbani. Among those cabinet secretaries wa Rais William Ruto, because nimeweza kusikia wengine wanasema kwamba Kithure Kindiki must go home because aliweza kufeli kuchunga maisha ya Wakenya kipindi ambapo walikuwa wanaandamana. Wengine wanasema kwamba Mithika Linturi aende nyumbani because of fake fertilizer saga. Wengine wanasema kwamba Aisha Jumwa kazi yake haionekani, aende nyumbani. Wengine wanasema kwamba Aden Duale hakuweza kufuata katiba kipindi ambapo alikuwa anaachilia maafisa wa kijeshi kuingia kwenye nini, kuingia ama kukuwa deployed kufukuza vijana wa Gen Z ambao walikuwa wanaandamana, hivyo basi anafaa kwenda nyumbani. Kuna wengine wanasema kwamba Kipchumba Murkomen yuko na wizi wa pesa za wananchi, aende nyumbani. Vile vile gazeti hili linasema kwamba advisors wataenda nyumbani. Ni akina nani hawa? Vile vile gazeti hili linasema kwamba kuna taarifa ambayo imeweza kutoka kwa rais. Kuna watu ambao wanakaa karibu na rais, wao ndio wanafanya wananchi wameweza kumchukia. The likes of anaitwa nani yule? Kuna jamaa mwenye ni PA wa Rais William Ruto. Mbona nimeweza kumsahau kidogo hivi. Huyu mwenye anajipiga kifua. Tuko na akina Oscar Sudi. But ladies and gentlemen, wewe unahisi ni nani ambaye ataenda nyumbani kwa hii cabinet reshuffle ambayo imeweza kutangazwa na William Ruto ameweza kuita mkutano? If President Ruto anataka kuliokoa hili taifa, waende nyumbani. Watu waende nyumbani. Na hakuna kupembelezana. Lakini kama anataka maandamano yaendelee kuandaliwa katika taifa la Kenya, wacha achilie hao cabinet secretaries. God bless you. Let's meet the next video.